Ebana we mambo vipi? Wananiita Azio Clash ama ukipenda niite It's Azio Clash.
Unamfahamu Aslay ama ukipenda Isihaka Nasoro, msanii ambaye ni legend sana kwenye mziki wa Bongo Flava, na hivi majuzi kitu ambacho tuliweza kusikiza kwake ni album ambayo aliweza kuachia akisema I am Bongo Flava. Amefanya vizuri sana katika industry hii, na ukiweza kuangalia enzi za ya Moto Band, yeye ndio alikuwa msanii ambaye ameshikilia sana bendi, kukatoka kina Mbosso, kina Beka Flavour na wasanii wote ambao walikuwa kwenye hiyo bendi. Ila sasa hivi majuzi Aslay ameonekana akiwa kule nchini Kongo, ambapo ameonyesha mazingira ambayo ameleta utata sana. Ameonekana kwenye street akiweza kutembea, amevaa ndala za kuogea bafuni, na ni jambo ambalo sio la kawaida kabisa kwa msanii. Ukizingatia kwamba yeye ni msanii mkubwa sana, ukiangalia ana zaidi ya 1 million subscribers. Ni msanii mkubwa sana ambaye anatambulika sana East Africa, wa mafans wanamkubali sana, brand yake ni kubwa sana. Ila kumuona anatembea mtaani tena peke yake, kavaa ndala za kuogea tena, nguo zake kama zimechakarika hivi, inakuwa ni kitu ambacho sio poa kabisa kwa mafans na kitu ambacho sio cha kawaida na ni kinyume cha matarajio sana kwa msanii mkubwa kama yeye, maana wapo wasanii wengi sana ambao wapo chini ya maji wanatamani ipo siku moja labda waje kuwa kama yeye Aslay. Ila unapomwona hali yake kama sasa hivi kama imedhoofika na imezua gumzo sana, watu wameanza kuongea mambo mengi, wengine wameanza kusema isingalikuwa hivyo, isingalikuwa hali mbaya kiasi hicho. Tumeweza kuona aliyekuwa mpenzi wake akiweza kujibu hiyo kauli, anaitwa Tesi, aliweza kupost na kusema Aslay, labda ungalisema nikakutumia chochote kitu, labda hali yako isiwe mbaya hivyo, maana watakavyoongea watu watanilaumu mie. Hayo ni maneno tu ambayo nimeweza kukoti, ila aliweza kupost kwenye Instagram story yake, na mambo mengi yameweza kuendelea, lakini hali halisi ya Aslay haijulikani kabisa. Maana aliweza kujibu kwenye Instagram yake pia akiweza kusema jinsi ambavyo watu wengi wanamwombea mabaya, wengine wamefurahia kuona anavyoteseka, ila yeye pia ni baba na familia yake na watoto wake, hapendi kuleta ugomvi kwenye mitandao na kusema hali mbaya kwenye mitandao, ila inafikia kile kipindi ambapo lazima avunje ukimya na akaweza kuongea, kwa sababu watu wanakuwa wanaongea mambo ambayo sio na ambayo hayaleti kabisa, yanamharibia jina kabisa. Ni hayo tu katika kulingana na hali ya Aslay, lakini kwa mengi zaidi tutaweza kujuza baadaye. Wananiita Azio Clash, usikose kusubscribe.